Na aliwe. Mi leo namtokea huyu baba. Bwana, nikajikoki mambo yangu. Usiku nikafika paka kwake. Kimazingira hivyo, so kwa njia ya kawaida labda nimeenda mimi, yani kiuchawi uchawi usiku. Nikatoka hapo mimi.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida leo tumekuja kumtembelea mama yetu Mama Hadija. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu. Ni mama ambaye ana matukio mengi sana. Matukio yake ni ya mnayafahamu, matukio ya kishirikina, uchawi na mambo mengi mengi sana ya miujiza. Leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu, angalau naye atuambie kuna matukio gani ambayo kidogo aliwahi kuyafanya ambayo yanaweza akawa yanamsikitisha na mshangaza sana. Mama Hadija, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Mama yetu, sisi bila kupoteza muda tumekuja kwenye zile stori zako zile bana. Nataka leo tupige story na wewe, story ya matukio mbalimbali ambayo uliyafanya hizi zile. Sijui unaweza kutusimulia kidogo kwa ni kuweza kuwa nani hata mashabiki angalau na wakumbuke Mama Hadija ni nani.
Kiukweli hii story nilowaitia leo hapa, mi nataka tu watu wafahamu na wajifunze kupitia mimi kwa matukio haya ya nyuma yaliyotokea, yani enzi hizo za maisha ya nyuma. Mimi nilikuwa na mme wangu. Kipindi hicho tunaishi kwa kijijini huko, achana na Mwanalumango, ni huko kunaitwa, kuna kijiji kingine huko mbele yake. Nilikuwa naishi na mme wangu. Bahati nzuri au mbaya, yule mme wangu alikuja alifariki. Alifariki nikawa namlea tu Hadija, alikuwa ni mdogo. Basi nikawa napambana tu hivyo hivyo na maisha na vibiashara hivi vinaenda, mara leo hivi, mara kesho hivi. Hivyo hivyo maisha paka yanasogea yanaenda. Bwana, siku moja kuna mtu mimi nilitokea tu kumpenda. Katika harakati tu za kumpenda, kiukweli yeye yule baba alikuwa hana hata habari na mimi. Na kutokana kwa sababu ya kumpenda mimi yule baba, yani kuna kitu alinitendea ambacho hicho kitu kilinifanya yani kunivutia, yani tuseme kunivutia, sijui kumpenda, yani kumtamani. Lakini yeye alikuwa hana nini? Hana hata shida na mimi wala hata nia na mimi. Yeye alifanya tu kwa wema wake. Siku moja bwana, nilikuwa niko dukani, nimeenda kuchukua sukari. Mwenye duka nikawa nimepungukiwa na hela. Ukaa nabishana mwenye duka, ananiambiaje, we mama, yani wewe kila siku wewe tu unakuja kukopa, una deni kibao, afu kulipa ulipi, kila siku na kazi ya kuja na hela nusu. Nikamwambia nikopeshe tu hii sukari kwa sababu hapa nina hela ndogo, ila jioni nitakuletea hela yako, ili mradi tu kumpiga sound anipe sukari tu, maisha yangu yaendelee. Hiyo jioni yenyewe hata sijui naipatia wapi hiyo hela. Katika kuzozana mimi na mwenye duka ndo akatokea huyo baba. Akanisalimia, za saizi jirani, salama. Kwani kuna nini jirani, mbona kama hivyo? Mnaongea nini hapo? Mwenye duka unamlalamikia kama hakuelewi. Nikamwambia mimi mwenye duka ananidai, ila nina hela nusu hapa. Nimemwambia nigee nini sukari, ila afanyaje? Ananiambia hawezi kunipa kwa sababu mimi nadaiwa sana hapa. Kwani kuna binadamu asodaiwa? Hata serikali yenyewe inadaiwa. Yule baba sikuamini hiyo siku. Yaani ndio siku ambayo yule baba mimi nikawa ndo nampenda. Yaani nikimuona mimi, yani hata kama niko ndani, yani nikisikia tu harufu yake ya perfume pia mimi natoka tu nje ili mradi nisalimiane na jirani kwema. Sio nini, yani nijipendekeze pendekeze tu. Kiukweli pale dukani, kusema ukweli wa Mungu, alinilipia deni langu lote. Kwani anadai shilingi ngapi? Yule mwenye duka akamwambia. Alipomwambia akalipa, akaninunulia na ile sukari tena hajaninunulia tena, nilikuwa nataka robo. Yaani kaninunulia kilo nzima. Mimi nikaondoka, sikuamini. Akaniambia kwani Mama Hadija unataka na nini tena? Nikamwambia tu hii sukari. Haya, na akanilipia deni, akanigea naye 10,000. Mimi kiukweli yule baba alitoa tu kwa nia yake safi. Lakini mimi moyoni mwangu, yani nilitokea tu kumpenda tu. Yaani nilivutika naye. Lakini yule baba alikuwa na familia yake, alikuwa na mke wake na watoto wake wawili. Basi mimi yani kila akipita tu hapo nyumbani, yani hata kama hana nia kutaka kusalimia, nitamsalimisha mpaka anisalimie kinguvu yani. So unajua ile kuforce yani sasa hizi, yani hata kama hajasikia sasa hizi jirani, ili mradi tu nisalimiane naye.
Basi yule baba bwana, kusema ukweli wa Mungu, yeye akawa ananikwepa kwepa. Mimi kila njia ninazomtokea yani, mara nimtege na hichi, mara nimfanyie hivi, yule baba anielewi. Mwisho wa siku nikamsimamisha jirani, kwani ina maana unielewi? Unielewi vipi Mama Hadija, mbona sikuelewi unachoongea? Nikamwambia bwana, mimi kiukweli tuongee tu kiutu uzima. Mimi mwenzako nimekuelewa. Na mimi unavyonijua mimi mwenyewe mjane hapa, nina mtoto mmoja, sina hata mume. Kwa ufanye kama mpango wa kunistiri. Akaniambia mimi kwa imani yangu mimi siruhusiwi kuwa na wake wawili. Mimi mbona nina mke? Nikamwambia mimi sitaki hata unioe. Mimi nataka tu uwe tulizo la moyo wangu. Yule baba hataki kunielewa. Hataki kunielewa hata. Haya, siku ya kwanza nimemwambia hivi, akaniambia basi nitakujibu. Basi kila nikikutana naye kimuuliza, wewe baba vipi? Yule baba kimya. We baba vipi? Yule baba hata nitakujibu tu Mama Hadija, usiwe na wasiwasi. Kwani kuna shida gani? Yaani ananiuliza tu kuna shida gani, ili mradi tu anipe tu, ili mradi aondoke. Banaambia hamna shida, basi utafanya matumizi, utamnunulia nini mjomba hivi na hivi. Haya. Namuuliza vipi mwenzangu, mbona unijibu? Kama unitaki nijibu tu ili nijue imefanyaje na sawazishaje moyo wangu. Amna, nitakujibu tu Mama Hadija, usiwe na wasiwasi. Haya. Hadija ni mdogo tu kipindi hicho, ni mdogo mdogo tu, anaanza kutembea. Basi yule baba mimi nikasema kwa njia hii ya kawaida mimi nimeshindwa. Hasa cha msingi hapa mimi bwana niende kwa njia nyingine. Mimi niruke huyu nimtokee, ili mradi mimi nifanyaje? Niriziane naye, yani nipate amshamsha yangu. Ili nitulize tu, yani mimi ni yangu tu, yani kama nimuonje vile. Bwana siku hiyo yani siwezi kusahau kilichonitokea. Ndio paka nataka kushare tu na Tanzania au na ndugu zangu huko ili wasifanye haya mambo. Bwana mimi nikaniniliwa. Usiku ilipofika nikasema mimi leo liwalo na liwe. Mimi leo namtokea huyu baba. Bwana nikajikoki mambo yangu. Usiku nikafika paka kwake. Kimazingira hivyo. So kwa njia ya kawaida labda nimeenda mimi yani kiuchawi uchawi usiku. Nikatoka hapo mimi nikafika paka kule. Kufika kwenye nyumbani kwake pale wamelala. Wamelala, nikamkuta baba akamwekea mkono mke wake, mimi nikautoa kwa asi. Yani kama wivu unaniingia, yani naona yani yule mwanamke naona kama anataka kuniniliu. Anafaidi yeye. Nikamtoa, nikamsogeza. Nataka nifanye mambo yangu ili yani kama nifanye naye mapenzi, lakini kiusingi yeye kwa usingizini, lakini mimi niko kiwizadi wizadi, ni kichawi chawi. Bwana nikamshika, nianze manjenga jenga yangu, nguvu zinaniishia. Mbona leo nakutana na tukio zito? Kwani kuna nini? Kila nikitaka kuniniliu, yani kama yani mkono tena umeshaanza kuwa mzito. Yani kila nataka nifanye mafekeche pale, yani vitu hata havieleweki, yani mwili wangu kama umepatwa na ganzi, yani mwili umekuwa mzito. Nikasema kitu gani hichi? Kila ningetaka kupiga kelele, kelele tena ndo haitoki mimi. Hasa kwani mimi jamani leo imekuwaje? Au kuna masharti nimekosea? Bwana, mwisho wa siku mimi chini chali. Yaani sijui hata ni masaa mangapi au ni dakika ngapi, hata sielewi. Huko yani kwa mbali nasikia yule mama anafanya nini? Anafanya maombi. Anafokea, anakemea. Nikasema leo nimeingia sipo hapa. Leo moto umeniwakia. Haya, akapiga maombi hata huko nikapata fahamu. Bwana, naangalia hivi namkuta yule mama na yule baba bwana. Wanapiga maombi tena, nakwambia kama wanataka kunichapa na hayo maombi. Pale mimi nikaamka, nakwambia kwa aibu yangu nikaanza kumba nisameeni, nimekosa mimi. Akaniambia yule baba, akaniuliza, kwani wewe mama mimi sikusaidii? We mama, nikamwambia baba unanisaidia sana. Yaani unanisaidia kwa kila kitu. Yaani nilikuwa na shida shida zikiziki, lakini pia wewe ulikuwa unanistiri, naomba unisamee tu hii tamaa. Tamaa ya nini mama Hadija? Amna tu mimi yani nimejikuta tu nimefika hapa nikaanza kujifanya nakataa kataa zile. Mwisho wa siku akanisamee mimi nikaondoka.
Nikaondoka zangu nyumbani. Yaani yule baba hata akipita nakwambia najifungia ndani, naona aibu. Yaani aibu imenifika. Yaani akipita kimya. Yaani mimi hata sininiliu, sitaki hata kumsikia, niko nje. Siku hiyo akaamua aje. Sasa hizi Hadija, mbona sikuoni siku hizi huku nje? Mbona toka siku zile? Hamna, naumwa tu. Unaumwa nini jirani yangu? Yaani yule baba anataka tu kunitendea wema, lakini mimi kwa yale mabaya yangu naona aibu. Kwa sababu mimi hakuwa na ubaya na mimi yule baba. Ndio maana mimi nikawa najisikia aibu. Akanifuata mpaka ndani kwangu kugonga. Nikaambia nipo tu, sikuoni huku nje jirani yangu, majirani kusaidiana, kujuliana hali. Lakini naona siku hizi yani unanikwepa. Ina maana majirani mtaa mzima hawajazipata zile habari wenyewe. Walokole walokole hawajataka kutunisha umbea kama masalama. Ndio mimi nikaamua niame katika kile kijiji, nikahamia zangu Mwanalumango. Yaani aibu ilinifika. Unajua mtu akusemeshi akuniniliu wala akuulizi zile habari. Yaani nikajisikia aibu kiukweli. Ndio hivyo yani, kwa sababu ya zile tabia zile bwana, watu wasije wakafanya, kusema ukweli wa Mungu.
Sio umependa lakini
Nilimpenda sasa kwa njia ya kawaida, anielewi yule baba. Nifanyeje mimi? Hanielewi. Nikaamua basi nimwendee kiwizanga wizanga basi. He, limenikuta jambo.
alikwambia nipe muda.
Nimpe muda wa nini yeye mtu mzima? Mi mtu mzima, mtu mpaka nimemwambia hivyo, nimemtega. Unajua kija unajipendekeza pendekeza, kija unajikuta umejiremba ili akuone sijui namna gani. Lakini hata habari na wewe hana.
Sasa wewe malengo yako yalikuwa ni yapi? Kufanya naye angalau uridhike moyo wako, au ulikuwa unataka kumtumie tu kama hawa tunaosema michepuko?
Mimi nilikuwa nataka nini, yani tuseme hata kuishi naye niishi naye. Yaani ilifikia stage hata nilikuwa natamani nimuue hata yule mke wake ili na yeye awe mpweke, najua tu angekuja, lakini ndio ikashindikana sasa.
Fikia tu kutaka kuoa mke wake?
Mapenzi yana nguvu, asikwambie mtu. Achana na habari ya mapenzi. Ukimpenda mtu lolote unalifanya, mbona unaua.
Kuoa. Aise, kazi ipo. Vipi sasa katika yale mazingira ulioenda, umesema kwamba ulifika ukamkuta amelala, ukavuta mkono ukatoa. Kipindi unavuta mkono, wewe uliingia kwa mazingira yapi? Uliingia umevaa nguo au ulienda ukiwa uchi wa mnyama?
Kiukweli mimi nilienda kiuchawi uchawi, nilienda uchi. Ili kazi yangu isiwe ya ngumu, ya fasta, chapu kwa haraka nilizike, niondoke zangu.
Lakini hiyo haya mapenzi na uchawi vinaingiliana kweli, kwamba umeenda kuloga au umeenda kufanya mapenzi hapo, kama siuoni kama ulikuwa umevunja kanuni na sheria zenu zile?
Ukiiba hela au ukichukua hela, hapo umevunja kanuni na sheria. Lakini kulala naye, unalala naye tu.
Geuza staili yote unayotaka.
Yaani kivyo vyote. Na yeye mwenyewe anakuwa kaa kwenye ndoto, anaona kaa yuko na mke wake, ndo na yeye anapokumwagia yale ya kwake yeye original yale. So unajua kwenye ndoto mtu ndo anajinini, anajiachia kabisa. Sasa ndio ile ndio alikuwa anachokitaka. Sasa likanikuta balaa hilo.
Kwa pale kumbe anaweza akaenjoy zaidi.
Tena akaenjoy mpaka akawa anatamani kila siku wewe unaenda.
Sio kwamba anahisi anajua anafanya na mke wake.
Yaani kuhisi na mke wake, yani anahisi anaota. Ndio maana mtu mwingine anasema anafanya mapenzi na nani jini mahaba, sijui hamna hata jini mahaba.
Ni hao.
Ni hao hao.
Mmeenda tu kimya kimya.
Unaenda kimya kimya unamaliza shida zako. Si unampenda bwana? Sasa yeye hataki, umfanyeje kinachofuata? Live hataki. Unabidi muende kigiza giza.
Anyway, kipindi unamgeuza kuna hisia zozote labda wewe tayari zilikuwa zimesha kushika au ulijikuta tu unapoteza fahamu ili hali huja hata mna chochote kinachoendelea?
Hisia niliziweka toka natokea nyumbani, ina maana nilikuwa ninajua kabisa kwamba mimi leo naenda kulifanyia balaa. Sasa ndio lishanikuta sasa. Sina budi, nguvu zimeniishia. Hata lile jambo alifanyiki tena, jasho linanitoka. Unadhania kuna nini hapa? Hamu yote ilikata yani.
Lakini yeye mwenyewe kwa ndoto ndoto uliona alikuwa ameshasimamisha au ndio hivyo tena?
Ndio nilikuwa sasa nataka nimtengeneze ili kindoto ndoto ifanyaje? Aanze mashamsham, mashambulizi. Ndio habari sasa ikanikuta nzito.
Sijaamini kilichonitokea mpaka leo yani. Yani nakumbuka, yani kila nikikumbuka naona katika maisha haya kilichonitokea sitaki kuamini.
Na walikuwa wangapi kwenye ule mji? Au walikuwa ni wawili tu ambao walishuhudia hilo tukio ambalo wewe ulilifanya?
Katika umo ndani alikuwepo yeye na mume wake tu. Watoto walikuwa ndani wamelala, yani ilikuwa ni usiku.
Kwa mlipambana tu usiku wenyewe, wakakusamea wewe usiku na hakuna habari mtu aliyozipata.
Ila sasa mimi nilikuwa najisikia aibu, fezea, kwa sababu wale walikuwa wananisaidia sana, yani wakipita hapa, yani hata kama na mke wake naye akipita hapa ataniletea chochote, hata maana mume wake kamwambia yani kumbe sisi tuna nini vyakula tunamwaga, kumbe kuna jirani yetu hapa anapata shida paka anadaiwa dukani. Huo basi mke wangu ukinini unampunguzia mwenzio. Basi alikuwa ananifanyia upendo. Sasa ile fedha ilivyonikuta mimi nikaamua bora niame, kwa sababu ni aibu. Hajanisimulia kwa mtu yoyote, lakini mimi mwenyewe pia nimepata haya.
Na baada ya tukio kuna misaada yoyote aliyokuwa anaendelea kukupatia au ndio hivyo tena uliendelea kujificha mpaka ukaamua kuhama?
Walikuwa wananing'ang'aniza, si ndio paka anakuja kunigongea. Vipi Mama Hadija, unaendeleaje? Sisi majirani, ukijifungia kama hivyo haisaidii chochote. Anakuja ananiletea chochote, ananiwekea tu hapo nje, ananiambia haya natoka. Sijisikii tu vizuri na umwa umwa. Haina shida. Basi anaweka mzigo wake, yani hata kutaka kuonana naye kupokea hata ule mzigo kile kifurushi pia naona aibu.
Sasa mimi naamini umeona tofauti uliopo kati ya mtu wa Mungu na watu wa dunia. Utofauti ni mkubwa sana. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende adui yako wala usimchukie. Unaweza kuwa unaamini juu ya hilo kwamba watu wa Mungu na watu wa kidunia ni watu wawili tofauti.
Ni watu tofauti.
Au ulihisi kama wanakuekitia sasa baki baada ya wewe kufanya tukio kubwa kama lile, ulihisi hata zile salamu ni uongo tu, yani wanakudanganya ila moyoni nao wana jambo lao?
Yaani nilikuwa nahisi labda kuna jambo atakawanifanyie kubwa kuliko lile. Yaani mimi nilikuwa sijiamini kwao tena kama vile zamani. Yaani nilikuwa nimeingiwa na uoga. Ndio maana mpaka ikafikia stage sasa nikasema bwana, mimi hata kwani nilivyoondoka niliwaaga. Kuaga pia sijawaaga. Wao wenyewe pia wakanitafuta, mwisho wa siku akaona labda akakimbia au mama.
Bana mtazamaji, huyo ndo Mama Hadija. Leo kaamua kupiga na sisi story ambayo tukio aliwahi kulifanya enzi hizo, kapenda akaamua kuingia kishirikina na akashindwa kwa sababu alijichanganya. Panapo majaliwa tutapiga naye story, ana vitu vingi sana vya kutuambia huko alipokuwa, huko anakoenda kufanya mambo yake. Asante.